Yani zote mimi nilikuwa nakuondokea hizo. Umeona bwana? Kweli bwana, kufika Debeni pale usiku. Umeona bwana? Da, sijui hata nianzie wapi nimalizie wapi. Natembea tembea mitaani nikaona sio kweli. Nikaenda sehemu nikakuta washikaji wa Kizulu wanavuta vuta bangi. Nikaanza kuwauliza, bwana Watanzania nitawapata wapi?
Oa vipi mjomba njia?
Umeona bwana, wakaniambia Watanzania nyosha barabara hiyo kunja, sasa unakuta wamejazana hivi. Kweli mimi nikanyosha nini nilivyokunja tu. Kuta watu hivi usiku tena watu wanavutavuta bange nini nini. Yani ndo kama nilivyokuelekeza hapo nako pia kijamaa askari watu unajua si wabongo tunapenda sana kukaa ile together yani. Kimafungu yani tunapenda sana, na ndio maana hata kule South Africa wenyewe Watanzania wanapendana sana, yani utakuta wamekaa wengi wengi, yani unajua Watanzania na hata kutembea lazima watembee watatu wanne. Umeona bwana, yani ndio hivyo kweli. Mimi nikajichanganya pale, kufika pale bwana, ninayemjua mtu huyu mmoja, jamaa mmoja anaitwa nani yule kakake Chuku yule Berry White.
Berry White, okay.
Ndo nimemkuta pale, ndo yule tena kipindi hiko Berry White bado hajakuwa bosi. Umeona bwana, mwaka 2000. Oh, Sefu vipi? Da, fresh ndugu yangu, nakuaje? Baridi. Story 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 nini? Poa, umeona bwana. Hiyo ndio bichi mwanangu, maisha ndo watu ndo kama hivi. Umeona bwana, kama umekuja kupanda meli, washikaji wapo, nitakuunganisha nao, nitaenda kwa bandarini, umeona bwana, ukapanda meli nenda kwa Ulaya. Umeona bwana, kama unataka kuishi ishi hapa baridi unaishi fresh. Nikaa pale hadi mida kama saa sita sita fulani hivi. Kaenda zake kulala kwake, ila kama mtu mmoja anaitwa Hassan Spaga, alikuwa anakaa chini kwa shebe kule. Umeona bwana? Hassan Spaga anakaa kwa shebe kule. Hassan Spaga akanichukua akanipeleka bandarini. Umeona bwana? Twende bwana ukapande meli. Kweli nikasema da bwana, ndo kwanza anaingia na mambo ya kupanda meli tena. Sijui hata hiyo meli inapandaje. Da, haya twende. Umeona bwana? Kweli nikaenda. Kwenda ile tumeshangaa shangaa bwana, meli ndo hizo nini watu wanapanda hivi na hivi. Anielekezi fresh wala nini. Kama ukitaka kwenda kulala wenzako analala kwenye meli mibovu ile kule ile. Da. Anyway, mimi nikachukua boksi langu hadi kwenye meli mibovu mimi nikajilaza. Umeona bwana, asubuhi nikaamka zangu nikaenda zangu mjini. Umeona bwana. Sasa kule mjini asubuhi kuna mwindi mmoja anaitwa Omari Omari huyo. Huyo mwindi anatugea mkate mzima, anatugea na kopo la maziwa kila siku asubuhi huyo mwindi.
Maziwa.
Umeona bwana. Kweli kwenye foleni, mradi mnapanga foleni bwana. Kweli mimi nikachukua mkate wangu na maziwa yangu, hela ya chai sina, nikaenda zangu gadeni nikala. Umeona bwana. Saa 4 kwa bwana Maulana tena. Umeona bwana, vyakula vya bure hivyo.
Kabula hivyo.
Mimi nikajilia. Umeona bwana. Kutoka hapo saa 6 kwa Father Chachi kanisani. Hiyo kanisani sasa hiyo ndo komesha hiyo. Kuoga umo umo, kula umo umo na hela juu.
Ah,
Mshindo nyinyi tu. Yaani anataka waumini.
waumini.
Kwa Father Chachi hiyo Durban Natali. Umeona bwana. Kweli watu tunakula pale. Umeona bwana, ikifika usiku tena kuna msikiti mmoja juu wanapaita Durban Station. Nako pia tunakula bure vile vile. Kwa hiyo issue ndio ikawa iko hivyo. Umeona bwana. Ndo nimeishiishi pale kama miaka 8 hivi. Umeona bwana. Miaka 8 pale nimeishi, bahati mbaya ndo nikapata msala, nikapata kesi tuseme. Washikaji wameiba huko mitambaa. Umeona bwana, wamenipa mambo ya udalali ya. Mimi nikachukua ile mitambaa nikaenda kuiuza. Kuiuza bahati mbaya na nikaja nikakamatwa. Umeona bwana. Nauliza umepata wapi? Oh, risiti sina. Umeona bwana. Naenda zangu jela kwa mara ya kwanza South Africa, jela yao naita Ostiville.
Postiville.
Ostiville hiyo. Kesi house breaking, kuvunja na kuiba. Vitu ambavyo umepata wapi? Risiti sina. Naenda jela bwana Ostiville. Niko na mshtakiwa mtoto mmoja anakaa Tandika anaitwa Alama Biko. Kweli. Umeona bwana. Tumeunguruma nayo kesi ile Ostiville we, tumeunguruma kama miezi 8 hivi. Umeona bwana. Tukaja tukaachiwa. Sasa kuachiwa ile mahakama mlango wake kumbe hadi usogee kwenye kioo, kioo kama kinajitanua. Hata sisi hatujui. Sisi hatujui bwana. Tumeachiwa tunashangaa shangaa pale. Tunashangaa shangaa. Kuangalia hivi.
Mara migration yao. Migration wameingia. Tujeni pasipoti zenu. Pasipoti hatuna, visa hatuna, tunabadilishiwa kesi. Kutoka kuvunja na kuiba, tunagoa tena kesi ya kuingia nchini bila kibali. Migration kesi. Tena tunarudi tena jela. Da, kesi migration kesi. Tukakaa tena mwezi mzima hospitali kesi ya migration. Maana pale mnachangwa kwanza hadi muwe wengi ndio mpandishwe ndege, sababu ndege huwezi kupandishwa mko sijui watu watatu wanne, hasara. Umeona bwana? Mnachangwa pale. Tulipokuwa wengi wengi tukapandishwa basi Johannesburg kempu wanapaita Lindela. Yaani hapo wa Nigeria, wa Malawi, ni watu wa wapi? Wa Tanzania ndio hapo Lindela kempu Johannesburg. Umeona bwana? Yaani hapo mzulu mwenyewe haweki sababu yao, yani wao ndio kwao. Yaani hapo ni kempu ya maforena tu. Umeona bwana? Kweli hapo wale tunakula vizuri, human right wanakuja pale akina binadamu bwana, mnakula nini? Umeona bwana? Fresh tu maji kama yote, vitanda fresh Lindela. Pale tukakaa wiki mbili Lindela. Umeona bwana? Tulivyojazwa tumetimia, tunachukuliwa pale usiku airport. Umeona bwana? Tunapandishwa ndege, ndege ya bure, tunaletwa huku. Umeona bwana? 6 usiku tunaipanda ndege hiyo wenyewe, tunashuka kwenye basi. Yaani ukishuka tu unakimbilia ndege ile pale pembeni, mapolisi na mijibwa, sababu watu wengine pale wanakimbiaga airport, wanasua kweli mimi nende Bongo, afu sielewi watu wanakimbiaga. Umeona bwana? Sasa ndio maana ulinzi unakuwa mkali. Ndege ile pale, basi ile hapa, mbwa kama wote, kimbia uachiwe mbwa. Na mijibwa yao jibwa hili. Umeona bwana? Anakuua mbwa mwenyewe. Sasa ile umeona bwana, watu wana sio kweli poa, kwani Bongo tumeua hatujaua nyumbani. Umeona bwana, kweli ndio ile tunapanda ndege tunarudi zetu Bongo hapa. Haya.
Bongo ukishuka mnaachiwa for free au
Faini lazima ulipishwe. Ile ndege kumbe upande bure bwana. Ile ndege lazima ulipie bwana. Ndio ile faini ile. Umeona bwana?
Faini kama shilingi ngapi?
Mimi kipindi kile 100,000 mama alitoa. Faini 100,000, kama una unaenda jela mwaka.
Ah, boy.
Hatari.
Faini laki.
Sasa walipokuwa wajanja, ukaenda mahakamani Kisutu pale, ndo mahakama yetu. Bwana mshtakiwa, unashtakiwa kwa kosa la kutoroka nchini bila kibali, ndo shtaka nalokusomea. Ukishasomewa hivyo sasa, je, umeona bwana, faini kiasi fulani unacho pale pale unalipa, unaambiwa nenda. Hauna ndo utaenda jela, wanakupiga wiki moja. Wanajua labda ndugu zako hawajui na mwenyewe uelewi, wanajua wiki ndugu zako watakuwa washapata habari. Umeona bwana, lazima waje wakudhamini, sababu haiwezekani umetoka South Africa umekaa miaka 4 miaka 5 afu umerudi hapa watu wakuache kwa laki, sio kweli. Umeona bwana, watu watakopa, watajiba, watanyang'anya, mradi waje wakudhamini. Umeona bwana. Kwa ndio hivyo mimi ile mama nilipopata sema nilienda jela nimekaa wiki nzima. Umeona?
Kabla hiyo laki kutoka.
Kabla yake kutoka, bibi mkubwa sasa alikuwa hajui.
Yeah.
Yani kaja kupata habari mimi tayari nishaenda jela Keko. Umeona bwana. Nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ndo kapata taarifa bwana Sefu karudi bwana yuko jela.
Wiki.
Jela gani Keko? Akasema anyway Jumamosi sasa ngoja nikajilizishe. Akaja Keko kweli. Sefu Jumanne. Sefu Jumanne mimi nipo kweli, kanikuta vipi? Bwana ndo kama hivi nini? Haya maelekezo. Bwana mama, yani hapo wenyewe mimi mwenyewe nimetoka zangu jela sielewi. Sina hata mia, maisha ya ukweli na kupanga. Mahakamani lini? Siku fulani. Basi imeisha hiyo. Kweli. Bi mkubwa anajikataa pale. Unaona bwana, tarehe yangu ya mahakamani ilipofika tu akaja akatoa 100,000, mimi ndo naachiwa pale. Umeona bwana.
Sio mchezo.
Sio mchezo mwanangu.
Haukuwahi kurudi tena.
Bwana kurudi tena nitaka nirudi, bahati mbaya ila ndo kidogo hela yenyewe nauli nikatumiaga. Lakini bado ndoto zangu mimi bado zipo za kwenda tena mtaani.
Za kuingia
Mimi
Lakini sasa hivi ukienda unaenda kibosi tu.
sasa hivi tena bwana sio kama zamani. Maana kipindi kile kidogo boda ziko easy easy, lakini sasa hivi boda ngumu.
Muda ngumu. Kwa hiyo lazima uende kihalali.
Yaani sasa hivi kihalali pasipoti yangu, visa yangu. Unaona bwana.
Kibosi.
Kibosi. Maana kipindi kile kidogo ilikuwa boda poa poa.
Bila temporary wewe unaenda, bila visa unaenda. Umeona bwana? Na ndio maana kipindi kile watu wamesafiri wengi tofauti na sasa hivi.
Okay.
Umeona bwana?
Bwana, noma sana brother Sefu. Bwana mimi nashukuru sana.
Ndio.
Tumejifunza kitu au sio? Tumejifunza kitu. Stori hizi zilikuwepo sana miaka hiyo. Unaambia wewe unaambia 99. Mimi nilikuwa sijui kama Mtwara unaweza kwenda kwa meli.
Ndio.
Kumbe kulikuwa na MV Canadian.
MV Canadian Spirit hiyo.
Tari hiyo baba wewe. Si mchezo. Watu wanavuka zao maji mpaka Mtwara, Mtwara watu wanaruka zao boda, wanaingia mjini Msumbiji, Maputo hii hapa.
Ndio. Msumbiji sasa.
Ukipiga darubini zako unaona South Africa ile kunjani.
Ile
Unaona wazee wa ubona.
Uzobona wena zindaba na msanje au
Na ile
ile emfetu ubani kama lako wena ndokushaya wena si Zulu hiyo, kwa Zulu na hatari hiyo, hatari hatari.
Wala sio shwari. Bwana poa bwana, sisi tutaendelea kuwapa story mbalimbali, issue mbalimbali zinazohusu mitaa. Mambo yote yanayopatikana mtaani tutawasogezea na tutajifunza pia kupitia story zinazotoka mtaani. Leo tulikuwa na Brother Sefu, siku nyingine tutatafuta mtu mwingine, tutapiga naye story, tutajifunza, tutajua mengi, au sio bwana?
Ndio.
Tukutane muda mwingine, au sio? Hii ni Metro Media TZ, mimi naitwa DZ Don, Mr Newspaper. Bye bye. You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.